Ya wanawake wenzako wamekupita hapa wiki iliyopita tulikuwa na Pinki lakini pia Kidawa wamesema wanasumbuliwa sana kwenye kazi hizi, kutakwa kingono na madirector, maproducer. Kwa upande wako hii mikaje?
Kwangu mimi hapana. Sijui kwa sababu sikuhangaika sehemu nyingi, maana mimi nimetoka tu mazoezini nikakutana na Baba Asma na ndo nafanya naye kazi mpaka sasa hivi. Na sio mtu wa hayo mama.
Wakati tunaenda break hapa nilikuuliza swali kuhusiana na watu wanasema huko kwenye mahusiano na Baba Esma, Kicheche pamoja na Manyanya. Hapo nikapitiwa kidogo baada ya kurudi hapa.
Ndio.
Na ulikuwa unaendelea kulijibu.
Ndio.
Tuendelee.
Mimi sina mahusiano na mtu yoyote. Sijawahi kuwa na mahusiano na Kicheche, wala sijawahi kuwa na mahusiano na Baba Asma, hapana. Wala sijawahi kuwa na mahusiano na Manyanya. Sema tu mashabiki, mtu yoyote ambaye unafanya naye kazi, wakiona vile mmebebana, mmefanyaje, wao utasikia mama Manyanya, mama Kicheche, lakini sikuwahi kuwa na mahusiano na mtu yoyote.
Hii inakutafuna vipi kwenye maisha yako ya kila siku?
Yes, sure. Kwangu hainitafuni kwa sababu naelewa. Alafu watu ambao naishi nao wanaelewa situation. Mimi na Manyanya tunaheshimiana. By the way, hata na Kicheche pia ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mtu yoyote wangu wa karibu akiwa anajua vizuri kwamba si date nao, kwangu mimi hainisumbui. Yaani mtu ambaye kidogo hata angeniumiza kichwa labda boyfriend wangu ndo angekuwa na doubt, lakini hakuwahi kufikiria hivyo kwa sababu ananijua. Kwa kwangu naona kawaida, ila
Haijawahi kuleta shida kwenye mahusiano yako?
hapana. Hapana kwa kweli.
Ila hizi taarifa zipo na watu wa comment hapa YouTube wanazungumza.
Zipo, kwani utakataza watu wasiongee? By the way, mtu yoyote ambaye utafanya naye kazi, basi mashabiki watasema kwamba una date nao na uwezo ukaifuta hiyo. Uwezo ukaenda kwa kila shabiki umwambie haikuwa hivyo. Unapoteza muda she. Lakini hakuna mtu ambaye nilishawahi kujihusisha naye kwenye mahusiano. Mtu yoyote. Hakuna. Yep.
Sawa, ni sini gani ambayo ilikupa ugumu sana wakati wa kuicheza?